Kama mnavyojua, TTCL ilikuwa ni shirika lenu la Watanzania wote hapo awali kabla ya mwaka 2001. Baadaye ikabinafsishwa, tukaingia katika mawimbi makubwa sana ya ubinafsishaji. Mwaka jana limerudi, limekuwa ni kampuni ya Watanzania wote, na sasa tunakwenda kwenye hatua nyingine. Hivi ninavyosema, hata sheria imeshasainiwa na Mheshimiwa Rais kuwa sasa linakuwa ni shirika la umma. Shirika la umma linakuwa lina majukumu mengi sana, sio kufanya biashara tu, lakini kwa kuwa tutatokea katika mfumo wa kufanya biashara kama kampuni, sisi tumepania, Mheshimiwa Meya, kuwa tufanye biashara sawa sawa, tuingie kwenye mashindano, hatumwogopi mtu, tutafanya kila kinachowezekana TTCL hii iwe ni namba moja katika nchi ya Tanzania. Katika kuyatekeleza hayo, ndio maana mnaona tunafanya hayo tunayofanya. Tuna jukumu la kupata faida na kurudisha mgao serikalini. Kuna nchi kadha wa kadha, Ethiopia hapa ni mfano wa karibu tu, China ni hivyo hivyo, hata Amerika ni hivyo hivyo. Mashirika ya simu haya yana mchango mkubwa sana katika kuchangia pato la nchi. Tunataka tufikie huko leo.
Tukio hili la uzinduzi wa kituo hiki cha huduma kwa wateja linafanyika ikiwa ni mwendelezo wa jitihada zetu katika kuleta mageuzi makubwa ya kufuta ule utamaduni wa zamani wa kufanya kazi kimazoea, business as usual. Mara zote nimekuwa nikiwaambia wenzangu ndani ya TTCL, uteuzi wangu kuteuliwa kuja TTCL sikuja kufanya business as usual, nimekuja kufanya business unusual. Hii ni kuhakikishie Mheshimiwa Mstahiki Meya, ni TTCL mpya. Kama unavyoona ubora wa duka hili, namna lilivyotengenezwa na namna linavyovutia, lakini pia na wafanyakazi mahiri ambao wako hapa ndani, vijana wa Kitanzania wazalendo na wana hamasa kweli kweli ya kuwahudumia Watanzania. Nia yetu ni kutoa huduma bora kwa muda mfupi na kwa gharama nafuu. Tunataka yeyote atakayeingia katika vituo vyetu vya huduma kwa wateja popote nchini atoke akiwa na tabasamu kubwa baada ya kuridhika na huduma zetu, na awe ni ambasada mzuri au balozi mzuri wa kwenda kuwaambia wengine kwamba rudi nyumbani, nyumbani kumenoga.
Tunapenda TTCL iwe mfano wa kuigwa kwa huduma salama za kifedha. Tunawasihi sana, wekeni utaratibu thabiti wa kuepukana na vitendo vya kiuhalifu katika huduma hii, na wekeni wepesi wa kutoa suluhisho kwa wateja pale yanapotokea makosa mbalimbali. Najua mpo kwenye mazungumzo na kampuni nyingine za mawasiliano ili huduma zenu ziweze kuingiliana katika mtandao mmoja kwenda mwingine. Kamilisheni mazungumzo haya haraka na itapendeza mkianza Disemba hii ili wateja wenu wapate huduma katika mitandao mingine bila usumbufu wowote.